Zote wakati nikiwa rais wa vyuo vikuu nawaambia watu wengi mnasoma degree sio za kwenu, ni za wazazi wenu tu. Unakuta mtu yuko chuo kikuu anasoma degree ya mjomba wake kwa sababu mjomba wake kampa uhakika wa kwamba ukimaliza tu chuo nitakutafutia kazi. Mwingine anasoma degree ya bodi ya mikopo kwa sababu hii una uhakika wa kukopeshwa. Kwa hiyo pale kinacho motivate ni ule mkopo. Mwingine ni ahadi fulani fulani, lakini kumkuta yeye mwenyewe anasoma kitu ambacho anakipenda ni nadra sana. Sasa kwa ndugu yangu George na Sajefu hapa, hata ukiwapeleka shule, na nina imani katika shule hii ya chuo cha uongozi kile cha Afrika Kusini watafanya vizuri sana, kwa sababu tayari ndani yao wanayo mawazo na mawazo walishawahi kuyaingiza kwenye utekelezaji. Changamoto wanazokumbana nazo ndizo zitakazowapelekea kuwa waulizaji wazuri wa maswali, kuwafanya kuwa wasikivu zaidi, na mwisho wa siku na uhakika katika baada ya wiki mbili Watanzania hawa wataipeperusha bendera yetu kwa ushindi wa kuchukua dola 25,000. Lakini zaidi ya yote nawapongeza pia kwa kupata hiyo heshima ya kuratibu haya mashindano. Mashindano haya ni ya tofauti. Mashindano haya yanaweza kuwa yanauhalisia zaidi. Na mimi natamani nafikiri nikushawishi tu wiki ijayo tuanze Kinondoni. Kinondoni kama wilaya ina takriban ya watu wasiopungua milioni 1.9 milioni. Ndio wilaya kubwa kuliko wilaya zote Tanzania. Na ukiangalia asilimia 60 ni vijana. Tukienda kwenye kategori ya miaka 15 mpaka 22, nina uhakika tutapata vijana wengi zaidi. Na kwa sababu ni vijana ambao wako kwenye biashara, ambao wanahangaika na biashara zao, kweli tukiwashindanisha na sisi tukapata mawazo yao mazuri, hatutafika kwenye dola 25,000, lakini angalau wa kwanza akipata milioni 20, wa pili milioni 15, wa tatu akapata milioni 10, tutakuwa tumeongezea mitaji kwenye kazi ambazo wao wanazifanya ili mwisho wa siku waweze kuibuka na mafanikio. Kwa nini tunatamani haya mambo yaendelee? Rais wetu ameahidi kuhakikisha nchi yetu inakuwa ni nchi ya viwanda, kuhakikisha nchi yetu inakuwa ni nchi inayoongeza ajira kila kunapokucha. Lakini viwanda na ajira hazipatikani nje ya biashara. Ni ngumu sana kuanzisha kiwanda ambacho hakizalishi. Na kiwanda kikiwepo, maana yake utategemea kuwa na ajira nyingi zaidi. Na viwanda vyenyewe wanaotakiwa kuwa navyo ni hawa kina George. Maana yake sasa mawazo yao yataanza na biashara ndogo ndogo, mwisho wa siku inapanuka. Kesho na kesho kutwa unajikuta alikuwa anaajiri watu 20, sasa anaongelea watu 10,000. Na sisi tunafikiri pia, bahati nzuri huko kwenye private sector, tuweke mkazo wa kuleta wawekezaji watakaojikita kwenye kitu tunaita labor intensive, sio capital intensive. Kwenye labor intensive tuna hakika unakuwa na kiwanda au uwekezaji unaojumuisha watu wengi wanaoweza kupata ajira, kuliko kuwa na uwekezaji wa viwanda ambao unabeba watu wachache lakini mtaji mkubwa. Sasa kuna baadhi ya viwanda vingine unakuta una mabilioni ya mtaji, lakini ukienda kwenye kiwanda chenyewe unakuta kuna watu wasiozidi 200. Asilimia kubwa ni mashine tu zinafanya kazi, utakuta makompyuta tu yanaoperate. Tanzania sasa inahitaji viwanda ambavyo au wawekezaji ambao kuja kwao kuwekeza ndani ya taifa letu watabeba vijana wengi na kuwaingiza kwenye mfumo wa ajira, badala kuweka mtaji mkubwa alafu idadi ya waajiriwa ni wachache, sababu changamoto ya ajira bado tunayo kubwa. Nawashukuruni sana waandishi wa habari kwa ushiriki wenu. Ninawatakia kila laheri wadogo zangu, na mkija kurudi baada ya wiki 2 mtakuta kuna mashindano yanaendelea Kinondoni, na nyinyi mtakuja kuwa sehemu ya ma-expert kwa wale watakao kuwa kwenye yale mashindano, ili kuweza kuwanoa sasa kwa ile knowledge ambayo nyinyi mtakuwa mmekwisha kuipata kutoka South Africa. Kila laheri na mashindano mema.